Mzozo wa Ukraine. Vidonge vya uzazi wa mpango vyasambazwa Ukraine kulinda wanawake wanaobakwa vitani. Mashirika ya misaada yanafanya kazi ya kupeleka vidonge vya dharura vya uzazi wa mpango katika hospitali za Ukraine wakati ripoti za ubakaji zikiongezeka. Karibu pakiti 3,000 za vidonge hivyo zimepelekwa katika maeneo ya nchi hiyo yaliyoathiriwa zaidi na uvamizi wa Urusi. Shirikisho la kimataifa la uzazi wa mpango IPPF limetoa tembe hizo ambazo watu wa kujitolea wanazitoa. Caroline Hickson kutoka kundi hilo anasema muhimu kwenda na muda sahihi wakati zinaposambazwa. Kuna siku 5 ambapo kidonge kina ufanisi katika kuzuia mimba, aliiambia BBC. Kwa hiyo kama umekuwa mwathirika wa unyanyaswaji wa kijinsia ni muhimu kumeza haraka iwezekanavyo, kwa sababu kupata ujauzito kutokana na ubakaji ni jambo la kuhuzunisha sana. Shirika hilo pia limekuwa likituma tembe za kutoa mimba kwa sababu za kimatibabu ambazo zinaweza kutumika hadi wiki 24 za ujauzito. Bi Hickson alisema dawa hizo zipo kwa ajili ya kuwasaidia wanawake katika hali mbalimbali, ikiwa ni pamoja na wale wanaofanya mapenzi ya makubaliano lakini wanahisi kuwa ni wakati usio sahihi wa kupata mtoto. Kabla ya vita, iliwezekana kupata dawa za dharura za uzazi wa mpango nchini Ukraine, lakini minyororo ya usambazaji imevurugwa na kwa wanawake kwa ujumla ni muhimu sana kufikiwa na huduma hii, alisema hayo. Umoja wa Mataifa umekuwa ukitoa misaada pia ya nepi kwa ajili ya watoto. Watu wengi wamekuwa wakihamahama na kukimbia kote Ukraine. Kwa hivyo ni vigumu kwa wafanyakazi wa misaada kujua kwa kiwango gani dawa hizo zinahitajika na katika maeneo gani hasa. Wiki iliyopita, wanajeshi wa Ukraine walitoa ombi la chakula na dawa kwa ajili ya mji wa Mariupol, ambao umekuwa vigumu kufikisha misaada kutokana na uzuio la uwepo wa wanajeshi wa Urusi. IPPF imekuwa ikifanya kazi na mfuko wa Umoja wa Mataifa wa idadi ya watu na shirika la kimataifa la matibabu. Kwa Bring Supplement ya Tablet into Ukraine, Hickson said, mshirika wa Umoja wa Mataifa, mashirika ya kiraia na Wizara ya Afya yanashirikiana kwa pamoja katika kutambua mahitaji na kutufahamisha sote tunaofanya kazi ya kusaidia. Tukafahamishwa baadaye kwamba ni hospitali gani inahitaji msaada na vifaa na dawa kwa ajili ya wanawake waliobakwa. Umoja wa Mataifa umekuwa ukijumuisha vidonge vya uzazi wa mpango vya dharura kupelekwa kwa wanawake na wasichana waliokumbwa na migogoro duniani kote. Wamefanya hivyo pia nchini Ukraine, ambapo pamoja na kutumia vidonge vya uzazi wa mpango wamekuwa wakitoa pia nepi kwa ajili ya watoto. BBC imekuwa na taarifa zenye ushahidi na wanawake wa Ukraine kubakwa na askari wanaovamia vijiji wakati huu wa vita. Maili chache kutoka mji wa Kiev, vyombo vingine vya habari vimeripoti habari kama hizo kutoka mji wa Bucha, kaskazini mwa magharibi mwa Kiev. Zingatio. Kwa muktadha wa taarifa hii, mimba zisizokuwa na baba inamaanisha ni ujauzito uliotokana na vitendo vya ubakaji vinavyofanywa na wanajeshi wanaoivamia kijiji na kuwabaka wanawake huko Ukraine. Kwa habari kamili na mambo yanayoendelea huko Ukraine, usiache kusubscribe channel yetu, usiache kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata kila video ambayo itaachiwa hapa hapa 4Six TV.